Utubariki, wewe ndio uwe kiongozi katika mada hii. Tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba na kushukuru kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Sheria zinaambatana na kanuni. Sheria huambatana na kanuni, taratibu na mipango yote ambayo imewekwa kwa ajili ya utaratibu ambao mfumo wa sheria unataka taratibu hizo zifuatwe. Kwa hiyo sheria zinatungwa. Sisi kama binadamu tunajua sheria zinatungwa na bunge. Bunge ndio linalotunga sheria. Sheria zinatungwa ili kudhibiti mwenendo wa binadamu. Kwa mfano, mtu akiua, ukiua ni kosa, kosa la jinai. Kwa hiyo unapoua, sheria imewekwa kuzuia watu wengine wasiue watu wengine, kwa sababu ukiua unaadhibiwa kifo, unanyongwa mpaka kufa. Mwanafunzi anapokuwa darasani au shuleni anafuata sheria za shule. Asipofuata sheria za shule, mwalimu anamwadhibu. Kwa hiyo sheria huadhibu mwenendo ambao sheria inakataza. Kwa hiyo sheria inawekewa mfumo wa makatazo wa kumfanya binadamu aheshimu mamlaka ambayo imetunga ile sheria. Kwa mfano, sisi Tanzania tuna sheria ya jinai. Sheria ya jinai imetungwa na bunge, lakini inamfanya mwananchi aheshimu hiyo sheria. Asipoheshimu hiyo sheria atapelekwa mahakamani, na kama atakutwa na hatia, mahakama itatoa adhabu. Yawezekana ikawa adhabu kubwa au adhabu kulingana na kosa ambalo mwananchi amelifanya. Kwa hiyo sheria inaweka mfumo wa kuhakikisha kwamba taratibu, miongozo inafuatwa. Sasa Mungu ameweka sheria kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Binadamu anapaswa atambue sheria za Mungu ni takatifu. Kwa hiyo na yeye anapaswa aishi maisha ya kitakatifu kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Kwa hiyo sheria za Mungu ambazo zimewekwa ni kumwongoza binadamu aweze kuishi kitakatifu. Vinginevyo binadamu asipofuata sheria ametenda dhambi. Ukisoma kitabu cha Yakobo ile sura ya 2 mstari wa 10 inatukumbusha kwamba kwa maana mtu yeyote anayetimiza sheria yote isipokuwa akashindwa kutimiza sehemu moja tu ya sheria, amevunja sheria yote. Kwa hiyo utajitahidi kuwa mtakatifu, lakini ukivunja sheria moja, hata kama ni ndogo namna gani, basi umevunja sheria yote. Kazi ya sheria ni kufunua undani wa dhambi. Kazi ya sheria ni kufungua undani wa dhambi, ili binadamu aweze kujua dhambi maana yake ni nini. Ukisoma ile Kumbukumbu ya Torati sura ya 27 mstari wa 26 inafafanua, alaaniwe asiyeweka imara maneno ya Torati hii kwa kufanya, na watu wote waseme amina. Kwa hiyo tusipofuata Torati tukafata tabia zetu binafsi, tumevunja sheria.
Hulka ya binadamu baada ya kufanya ile kosa pale kwenye bustani ya Eden imekuwa ni kudharau kutii sheria, imekuwa ni kuwa waasi. Sasa Mungu anatutaka turudi katika sheria. Tukisoma Yohana wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa kwanza na mpaka wa 5 inatukumbusha kwamba sisi ni watoto wa Mungu, na kila ampendezaye mzazi humpenda pia mtoto wa mzazi huyo. Kwa hiyo kitabu cha Yohana wa kwanza kinakutukumbusha kwamba kama tunampenda Mungu lazima tumpende Yesu, na kama tunampenda Mungu tutatii mambo ambayo Yesu ametufundisha, na Yesu anataka tumfate ili tuweze kutimiza sheria ya Mungu. Kwa hiyo sheria ambazo Mungu ametupatia zinathibitisha na kudhihirisha utakatifu wa Mungu, kwa sababu Mungu ni mkamilifu na Mungu anatutaka tuzifate sheria zake. Sasa napomalizia, najua muda wangu haunitoshi. Ellen G. White anasema nini kuhusu sheria? Ellen G. White anatufundisha mambo makuu matatu. La kwanza, sheria za Mungu ni viwango vya juu sana vya tabia za Mungu, na kwa hiyo mwanadamu hupimwa. Sheria za Mungu ni vigezo vya juu sana vya Mungu ambavyo binadamu anapashwa afate vigezo hivyo, na Mungu anampima kwa vigezo hivyo. Sheria za Mungu ni za milele kwa sababu tabia na hulka ya Mungu haibadiliki. Tabia na hulka ya Mungu haibadiliki. Kwa hiyo hata kule mbinguni Mungu ni yule yule jana, leo, kesho na milele. Sheria zake hazibadiliki. Ellen G. White pia anatufundisha tabia ya Mungu haibadiliki. Ilibidi mwanaye Yesu Kristo aje asulubiwe pale msalabani ili mwanadamu aweze kuokolewa. Ili mwanadamu aweze kuokolewa. Ukisoma kitabu cha Zaburi ile sura ya 19 mstari wa 7 inatukumbusha sheria za Mwenyezi Mungu ni kamilifu, humpa mtu uhai mpya. Masharti ya Mwenyezi Mungu ni thabiti, huwapa binadamu matumaini ya Mungu. Kwa hivyo basi, Mungu alileta sheria ili kumsaidia binadamu ambaye amepotoka aweze kupata msaada mkubwa wa kuelewa madhara ya dhambi. Sheria inafunua dhambi. Bila sheria tusingejua dhambi. Ni katika dunia kwa mfano, huwezi kuwa na kosa bila sheria. Kama kusingekuwa na sheria, huwezi kujua kosa lako. Kwa hivyo sheria inafunua dhambi, na Mungu anatupa nafasi ya kujisahihisha tunapoendelea kubadilika kutoka kuwa kwenye dhambi na kufufuka kuwa binadamu anayestahiki kumwona Yesu Kristo. Sheria ni nuru. Sheria ni nuru kwa sababu sheria inakuonesha mipaka yako. Bila sheria huwezi kujua mipaka yako. Lakini kwa sababu Mungu ametufunulia sheria, tunajua tutembee kwa kimo chetu, tutembee namna gani ili tuweze kutambua kwamba Mungu ndiyo kimbilio letu. Unaposoma kile kitabu cha Warumi ile sura ya 3 mstari wa 24 mpaka 26, Paulo anatukumbusha sisi wote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Tumepungukiwa na utukufu wa Mungu kwa sababu tumefanya dhambi. Ni kupitia sheria ambazo Mungu ametupatia, tutatambua dhambi ni nini. Na kwa maana hiyo Paulo anatuasa kwamba ni kwa neema tu, ni kwa neema tu tutakombolewa dhidi ya dhambi. Ni kwa neema tu tutakombolewa dhidi ya dhambi. Mungu amemtoa Yesu Kristo kuwa mpatanishi kati ya Mungu na binadamu. Kwa sababu Mungu anampenda mwanadamu, anatambua mwanadamu amefanya dhambi, lakini kwa kupitia Yesu mwanawe wa pekee ni upatanishi. Tumeingia agano jipya la Mungu kutupa nafasi tena kujitakasa kutoka katika dhambi. Napomalizia, napenda nisisitize jambo moja. Jana tulijifunza kwamba sheria ni za mpito, sheria zinapita. Lakini ukimsoma Ellen G. White anatukumbusha jambo moja. Pamoja na kwamba sheria ni za mpito, kwa sababu Yesu atakuja mara ya pili kutuchukua wale ambao tumekubali kutubu dhambi na kuungama dhambi, lakini sheria za Mungu, Ellen G. White anafafanua, sheria za Mungu ziko pale pale, kwa sababu Mungu habadiliki. Mungu ni yule yule jana, Mungu ni yule leo, na Mungu ni yule yule milele. Kwa hiyo sheria za Mungu zinaonesha Mungu ni mtakatifu. Sheria za Mungu zinataka sisi binadamu tumrudie Mungu katika utakatifu. Na tutajua utakatifu kama tutasoma Biblia na kutambua sheria za Mungu zinasemaje. Sisi wote ni wadhambi, lakini ili tustahili kukubalika machoni mwa Mungu, lazima tutubu dhambi, lazima tumrudie Yesu, lazima tuwe tayari kuungama dhambi zetu, kwa sababu sheria zinaonesha udhaifu wetu, na bila kumkaribisha Yesu Kristo ni kwa neema tu Mungu anaweza kutuokoa. Kwa hivyo kama tulivyosema jana, sheria ni kioo. Sheria inatupa vigezo, na vigezo hivyo ni vya Mungu, na vigezo hivyo manake ni utii, ni utii, ni tabia njema. Mungu ni mtii, kila analoahidi Mungu hutekeleza. God is faithful. Kwa hiyo sisi binadamu tujifunze kuwa watii, tujifunze kufuata neno la Mungu, tujifunze kuelewa sheria za Mungu, kwa sababu sheria za Mungu zinamwakisi Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu hana doa, hana mawaa, kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Mwanadamu alipopewa sheria, mwanadamu alipooneshwa maana ya sheria, alipata ufahamu. Alipata ufahamu wa kuijua dhambi. Ndiyo maana tunapiga magoti na kumwomba Mungu atusamehe dhambi zetu kupitia jina la mwanaye mpendwa Yesu Kristo, kwa sababu kwa neema yake tu sisi wote tumeokolewa kutoka katika lindi la dhambi. Kwa hivyo ninapohitimisha mambo ambayo tunajifunza, sheria ni pamoja na kanuni na taratibu mbalimbali ambazo zinaongoza mwenendo wa mwanadamu.
Mwenendo wa mwanadamu unaongozwa na sheria, kanuni na taratibu. Kazi ya sheria ni kuweka mfumo wenye maagizo ya Mungu. Kazi ya sheria ni kuweka mfumo wenye maagizo ya Mungu, na kwamba sisi wote tuko chini ya maagizo ya Mungu, na tusipotii matokeo yake ni adhabu ya dhambi, na adhabu ya dhambi ni kifo. Mungu ametoa maagizo mbalimbali, amri 10 na amri mbalimbali ambazo tunaziona katika Biblia. Amri hizo zinatufanya tutafakari, tuelewe kwamba dhambi ni kifo. Dhambi ni kifo. Tutapona kifo kama tutatii sheria. Bila kutii sheria sisi wote hatuwezi kuokolewa. Ni kwa neema ya Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu aliyemtoa kama kafara, tuweze kuokolewa. Kwa sababu sheria hazimuokoi mwanadamu, lakini sheria zinaonesha dhambi ya mwanadamu. Sisi tujitafakari, tutambue maisha yetu yamefikia ukingoni, na Mungu ametoa maagizo mbalimbali ya kumrudia, ya kutambua kwamba bila kumrudia Mungu, bila kuzielewa sheria zake, sisi wote hatuwezi kupona katika adhabu ya dhambi. Baada ya kusema hayo machache, basi tuinamishe nyuso zetu tuweze kuomba. Baba Mungu, asante kwa jioni hii. Tunakushukuru kwa namna ya pekee, umezidi kutufundisha, umezidi kutufahamisha kwamba dhambi ni jambo ambalo halistahiki kubembelezwa na kubebwa na sisi binadamu, kwa sababu umetoa sheria, umetoa sheria kama kioo, tuache dhambi. Jioni ya leo Mungu, tunajikabidhi mikononi mwako, tukitambua bila Yesu Kristo, bila neema yako hatuwezi kuokolewa. Tumeomba machache tukiamini katika jina kuu la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.